Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tunakaribia ukingoni ukingoni kabisa, ambalo somo linasema kwamba tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Tumeshazungumza vitu vingi. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia uhusiano kati ya kinywa, moyo pamoja na imani, na tumejikita tukaangalia zaidi habari ya imani inavyotenda kazi, na tukaona kwamba tulipewa imani ili kila kitu kipate kututii. Kama ukusikiliza message ya jana, kaitafute na kuhakikisha itakubadilisha kabisa. Leo nataka tupige hatua, alafu tutaangalia vitu vichache kabisa, alafu tutakuwa tumekaa vizuri. Kumbuka leo pia ni siku yetu ya kuombea wagonjwa, siku ya kuombea watu waliofungwa, siku ya kuombea watu wenye changamoto mbalimbali. Kwa leo tutafanya hilo jambo tunapofika kwa mwisho. Kwa kama una mtu ambaye ni mgonjwa, hebu mwambie asogee karibu na redio ama mpelekee chombo unachosikilizia ili asikilize kule mwisho. Tutafanya maombi na nawahakikishia lazima huyo mtu apone, lazima huyo mtu afunguke, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na utakapofika pale tunaomba usubscribe. Ukiangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Na pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na umekuwa ukihamasisha wengine pia waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hakika umethibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikiliza, kwa sababu mafundisho ya Kristo yanamlenga mtu aliyezaliwa mara ya pili, na mafundisho mengi yaliyoko kanisani yanazungumza na mtu aliyezaliwa mara ya pili kana kwamba bado hajazaliwa mara ya pili. Kwa maneno mengine, bado anafanana na Adamu. Na kwa maana hiyo basi, kama umelelewa katika mafundisho ya Torati ya Musa, ukija ukasikiliza mafundisho ya Kristo utaona kuna mgongano. Tafadhali usizime redio yako wala usitoke katika grupu. Nipe siku 3 mfululizo za kunisikiliza. Ninaamini Roho Mtakatifu atakuhudumia, na mwisho wa siku hizo 3 utakuwa tayari umeshaiona siri ya Kristo, nawe utaweza kufuatilia na kujua kile ambacho Kristo amekifanya kwa niaba yako, na nakuhakikishia utafurahia mafundisho, utakaa utake kuyaacha tena. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa maombi yako. Asante sana, maombi yako yanaleta matofauti kubwa kabisa. Kila siku tunapokea shuhuda za jinsi ambavyo maisha ya watu yameguswa na kubadilishwa, na yote ni kwa sababu ya maombi ambayo umeyafanya wewe. Kwa hiyo usichoke, tunakuomba endelea. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa fedha yako unasababisha injili inafikia watu, tunasonga mbele, tunapiga hatua. Na nasema asante sana kwa sababu umeamua kudhihirisha kwa vitendo kwamba sio tu kwamba unampenda Mungu, lakini pia unapenda na binadamu wengine. Sio tu kwamba umethibitisha wewe ni mkarimu, lakini pia umethibitisha kwamba kweli wewe umeitwa kubariki wengine. Kwa hiyo nasema asante sana. Na kama unanisikiliza hujafanya hayo maamuzi bado, lakini unasikiliza vipindi hivi kila siku, swali langu ni moja tu. Kwa nini bado unafanya moyo wako kuwa mgumu? Kwa nini unakuwa mgumu? Kwa nini unaruhusu fedha inafanya moyo wako unakuwa mgumu namna hiyo kiasi kwamba unakataa kubariki wengine? Kwa nini usianze kuchangia gharama ili tukapanua injili ikafika katika mikoa yote ya Tanzania? Tukaenda kwenye redio tofauti tofauti. Inawezekana wewe unasikiliza kwenye redio ukadhania kwamba hii redio inasikika nchi nzima. Si kweli.
Inasikika kwenye ukanda wa kwenu tu. Kwa hiyo kuna kanda nyingine ambazo zingehitaji kusikia injili hazijaweza kufikiwa bado, kwa sababu tunapoenda kila redio mpya tunapoenda ni gharama inaongezeka, na tunakusubiria wewe ufanye maamuzi. Kwa hiyo ningeweza kusema kwa kutabasamu kabisa, na wewe nataka uanze kutabasamu. Sababu kwamba hatuko katika redio zote Tanzania ni kwa sababu wewe umekataa kutii agizo la Yesu. Siku utakapotii agizo la Yesu utaenda kwenye redio zote. Na acha ingie kidogo namna hiyo. Okay, tuendelee na somo letu. Tunazungumza tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo tuliangalia mambo kadha wa kadha jana. Nataka turudi tena tuende kwenye Mathayo 12. Mathayo 12. Nitaanza mstari ule wa 33 leo. Alafu tutaenda mpaka ule mstari wa 37. Bwana Yesu anasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa swali linakuja, wewe unasema nini? Bwana Yesu anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye Hesabu mlango wa 13, tuangalie kwa vitendo swala la kinywa na mazingira yetu. Hesabu mlango wa 13, nitaanza mstari wa 25. Musa ametuma wapelelezi 12 kwenda kupeleleza Kanaani. Kwa hiyo kuna mambo machache nataka tujikumbushe tuiangalie hapa. Anasema hivi, mstari wa 25. Wakarejea, yani wale wapelelezi, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na makutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wamekwenda kupeleleza nchi, na Mungu aliwaambia anawapeleka katika nchi yenye maziwa na asali, na wanarudi wanasema hakika ile nchi ni yenye maziwa na asali, na matunda yake uthibitisho wake ni huu. Kwa hiyo anaonyesha pale. Alafu anasema hivi, lakini watu, sasa sikia mstari wa 28, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nao ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Sasa naomba nizungumze kidogo kuhusu neno lakini. Neno lakini ni neno la muhimu sana. Unajua unaposema lakini, kwa mfano hawa wanasema okay, ngoja nikueleze maana ya lakini ili uweze kunielewa. Chukulia umekuja kwangu, alafu nasema mwalimu, nimekuja wana nina biashara yangu nataka kuanzisha, na mtaji ni shilingi milioni 2, na katika kutafakari nikaona nije kwako mwalimu unisaidie shilingi milioni 2 hiyo, kwa sababu hii biashara ni biashara ya kuna namna mpya nimegundua kwamba ni sabuni ya kisasa kabisa ambayo ukiweka tu kidogo sana tone moja kama kifuniko cha soda, basi inaondoa madoa katika nguo. Kwa hiyo hii ni ugunduzi wa hali ya juu sana, lakini mtaji wake wa kuanzisha hii sabuni mpaka kuipaki kuweka kwenye vifungashio ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo mwalimu, nimekuja unisaidie. Naanza kuambia, yani wewe ni genius, una akili kweli kweli. Yani hello. Yani mimi nilijuaga tu lazima utatoboa kwenye maisha. Yani kama umegundua hii kitu hapo umepiga bingo. Yani rafiki yangu da. Yani mpendwa, Bwana akubariki sana. Uligunduaje hii kitu? Yani unatakiwa uungwe mkono. Yani wewe tena hata milioni 2 ndogo kukupatia. Wewe ulitakiwa upatiwe kama milioni 5 hivi. Yani uwe na mtaji wa uhakika, yani usitetereke. Maana yake hii kitu hii washindani wako wakija wakaijua wanaweza kukupiga bao. Kwa hiyo yani unatakiwa kupata. Kwa hiyo naanza kukusifia. Alafu baada ya maelezo mengi nakwambia lakini. Ukishasikia lakini moyo wako unafanya fyanga. Kwa nini? Maana yake ninavyokuambia lakini, nakwambia sahau hayo yote uliyosema. Nakwambia lakini sasa hivi hali yangu ya kifedha sio nzuri. Ungekuwa umekuja wiki iliyopita ningekupatia milioni 3. Lakini sasa hivi nimetoka kulipa mabilibili, nimetoka kulipa nini, kwa sasa hivi hela kwa kweli haifiki iliyoko hiyo.
Kwa hiyo ile nilivyosema lakini, maana yake ni kwamba hayo yote niliyosema mazuri hayana manufaa yoyote kwako. Kwa hiyo lakini yako ni muhimu, naiweka wapi? Napenda Daudi alivyokuwa akiweka lakini zake. Daudi alikuwa anasema hivi: Mungu, umekuwa na hasira, umeficha uso wako, umenikataa, umeniacha, wanadamu wananitesa, wananikimbiza na kadhalika sana, lakini najua wewe umejaa rehema, umejaa upendo, umejaa upole. Najua hutaniacha niteketee. Najua si kwa anazungumza analalamika, alafu anaweka lakini. Ukishasema lakini anasema sahau hayo yote Mungu niliyosema, sikiliza haya ninayosema sasa hivi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukasema okay, yani naumwa na wiki mbili sasa, mgongo unanisumbua, miguu inanisumbua, kwa kweli hali ni mbaya, lakini namshukuru Mungu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona. Namshukuru. Nikishasema lakini maana yake nafuta hayo yote niliyosema. Shida ya watu wengi lakini yao iko mahali ambapo sipo. Mwalimu, najua kwamba Mungu ananijaza kila kitu sasa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Tena nafahamu kwamba ninapotoa napewa vitu vya kujazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika, lakini mbona sioni? Lakini najua mwalimu, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona. Ninafahamu kwa kweli alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu ili mimi niwe mwenye afya tele, lakini bado nina maumivu. Mwalimu, najua jana uliniombea, lakini leo bado nasikia maumivu. Kwa hiyo ukishasema lakini yako, maana yake ni kwamba unafuta mistari yote. Na hichi utakachokisema sasa unasema ndio kisimame. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama ukutana na rafiki yako ampige mkwara, muulize lakini yako unaiweka wapi. Kwa hiyo turudi pale kwenye story yetu. Kwa hiyo 28, Hesabu 13:28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. 29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Basi wale watu walipanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo Kalebu anasema tunaweza kushinda bila shaka. Hawa wapelelezi wengine 10 wanasema hatuwezi kupigana na hawa watu. 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sasa kumbuka, angalia mstari wa 33, nataka uone kidogo. Anasema kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka katika hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo wao walivyotuona sisi. Kwa picha ya wao kuwa kama mapanzi ilianza ndani mwao. Kwa lugha nyingine, hawa wameamini uongo kuhusu wao wenyewe, na wanasema ile nchi inawala watu. Na swali ulitakiwa kujiuliza ni kwamba kama inawala watu, imekuwaje mmeona watu kwenye ile nchi? Moja. Na mbili, imekuwaje ninyi mmeweza kurudi kama ile nchi inakula watu? Lakini kilichotokea ni nini? Angalia mlango wa 14 mstari wa kwanza. Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Sasa tuwe taratibu. Kumbuka Bwana Yesu alisema angalia msikialo na angalieni msikiavyo. Hawa wamesikiliza wale wapelelezi 10. Wakasema ile nchi na watu wakubwa mno. Sisi tumejiona kama mapanzi nafsini mwetu, na ndivyo wao walivyotuona, na kwa maana hiyo tutakuwa chakula chao. Kwa Israel, taifa zima linaanza kulia, wanapiga yowe, anasema usiku kucha, si ndio? Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Okay. Kwa hiyo usiku mzima wanalia. Wanalia kwa kitu ambacho hawajakiona. Wanalia kwa taarifa ambayo wameisikia wao wenyewe hawajaona. Kwa hiyo ina maana lile ulilolisikia limewaathiri.
Tuko sawa sawa? Kumbuka, nikisikia hilo ninalolisikia linakwenda kwenye moyo wangu, alafu likitoka kwenye moyo wangu nikalifyatua kwa kinywa changu, maana yake ni kwamba linaanza kuleta madhara katika maisha yangu. Kwa hawa wamesikia ile nchi inakula watu, inameza watu, wale watu ni wakubwa mno, wana nguvu, sisi hatuwezi kupigana nao. Kwa hiyo wameanza kulia siku kucha. Sasa angalia, baada ya kusikia hiyo taarifa, angalia walivyofungua midomo yao walisema nini. Ndio utaanza kuona umuhimu wa kuchunga kile ambacho unakisikia. Anasema hivi: kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Kwa hiyo wanasema kwa sababu hiyo tunajua si tunakufa, kwa hiyo hatutaki tuende tukafie nchi ya maziwa na asali, ni bora tukafie jangwani ama turudi tukafie Misri. Kwa maneno yao wanazungumza, kwa vinywa vyao wanazungumza. Wanazungumza nini? Yale yaliyojaa katika mioyo yao. Kumbuka, nikizungumza kile ambacho kimejaa katika moyo wangu, hilo neno linatoka na nguvu ya imani. Kumbuka kwamba imani ni kushawishika kabisa, kwamba nisipokuwa na shaka nikawa nimeshawishika kabisa, inasababisha imani itende kazi. Sasa angalia, anaendelea anasema 3, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Sasa story inaendelea. Bwana akatokeza. Nataka niokoe muda. Bwana akatokeza. Nianze mstari ule wa 6. No, mstari wa 6 kwanza. Anasema na Yoshua, kabla Bwana kutokeza, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. 9. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Mambo machache. Kumbuka una wapelelezi 12. Wapelelezi wawili, yani Joshua na Caleb, wanasema tunaweza kupigana na wale watu na tunaweza kuimiliki ile nchi. Wapelelezi 10 wanasema hatuwezi kupigana na hao watu, in fact hao watu watatuua. Sasa nataka uone kitu hichi. Mkutano wa Israel badala ya kukubaliana na Caleb na Joshua, wanaamua kukubaliana na wale wapelelezi 10. Tatizo hili tunalo hata leo hii, kwamba watu wanafanya maamuzi kwa kuangalia wingi wa watu badala ya kufanya maamuzi kwa kuangalia kile ambacho Mungu amesema. Umewahi kugundua wanaozungumza kwa kukubaliana na Mungu, wanaosimama katika kweli huwa ni wachache siku zote, na ambao wanaenda katika njia ya upotevu huwa ni wengi. Bwana Yesu alisema njia ni nyembamba iendayo uzimani, lakini njia ni pana iendayo upotevuni. Umewahi kugundua kwamba wanaosimama na kweli ya Kristo huwa ni wachache siku zote, na ambao wanapinga kweli ya Kristo na kusimama na Torati ya Musa na mafundisho ya Musa huwa ni wengi siku zote? Na watu, kadamnasi ya watu wana tabia ya kukubaliana na wingi wa watu badala ya kukubaliana na kweli. Sasa nikuulize swali, wewe unanisikiliza, wewe katika maisha yako unafanyaje maamuzi? Unaangalia kweli ama unaangalia wingi wa watu? Wewe unafanyaje maamuzi? Wana wa Israeli walifanya maamuzi kwa kuangalia wingi wa watu badala ya kuangalia kweli ya Mungu. Sasa matokeo yake yalikuwa ni nini? Tunaendelea mstari wa 14. Kwa hiyo Mungu amekasirika. Angalia mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Of course Musa anaanza kumbembeleza Mungu hapa, anaanza kuzungumza na Mungu. Okay, tuende mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. 28. Waambieni, Kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Mungu anamwambia Musa, waambie kama walivyosema masikioni mwangu. Sasa nataka usikilize kitu hichi. Kumbuka wakati wana wa Israeli wapelelezi 10 wanaleta taarifa kwa Musa, kwenye akili yao hawakuona kwamba wanazungumza na Mungu. Waliona kwamba wanazungumza na Musa. Wakati wana wa Israeli wanalia na kunungunika, hawakuona kwamba wanazungumza na Mungu. Waliona wanazungumza na Musa. Lakini Mungu anasema kwamba muda wowote unapofanya mazungumzo, maana yake ni kwamba maneno yako ni maombi. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, waambie kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia, kwamba mizoga yao itaanguka katika jangwa hili. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walisema ama Mungu atuue katika jangwa hili, ama aende akatuulie Misri. Lakini tunachojua ni kitu kimoja, sisi ni lazima tufe. Kwa hiyo Mungu anasema kama mlivyosema ndivyo nitakavyowafanyia. Lakini Joshua na Caleb waliosema kwamba wanaweza kuingia na kumiliki, wao wataingia. Kwa hiyo waliosema hatuwezi walikuwa wako sahihi, na waliosema tunaweza wako sahihi. Sasa swali langu ni hili, wewe unatumia kinywa chako kusema nini? Unatumia kinywa chako kusema unaweza, ama unatumia kinywa chako kusema hauwezi? You see, saa ingine tunaalika watu tunasema mchangie gharama za injili kwa njia ya redio. Wengine wanasema mimi sina uwezo. Wewe unayesema hauna uwezo uko sahihi, na yule anayesema kwamba ninao uwezo yuko sahihi. Tukiwa tunaombea wagonjwa kama ambao nataka kuingia kuombea wagonjwa sasa hivi, unasema mimi nikiombewaga huwa siponi, na mwingine anasema mimi nikiombewa tu najua nitapona. Wote mko sahihi. Wewe ulisema hautapona ni kwamba hautapona, na wewe ulisema kwamba nikiombewa leo nitapona, utapona. Wote mko sahihi. Sasa nataka kuingia kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Nataka ufanye maamuzi. Nakupa sekunde 10 ya kuamua. Je, unaamua nini? Kwamba leo nikiomba utapona, utafunguliwa, ama bado unaendelea kushikilia kwamba nikiomba hautapona wala hautafunguliwa? Kwa hiyo nataka kwa kinywa chako useme kile ambacho unaamini kitatokea, alafu niombe. Wakati huo unajiandaa, tia mkono wako aidha kwenye kifua ama kwenye kichwa, ama kamata hicho chombo, kama ni simu, kama ni redio, kama ni tablet, kama ni kompyuta, weka mkono wako hapo. Nataka tuachilie kitu mara moja hapa, uondoe kwenye hayo mateso, kwa sababu kauli yako ndio itakayoamua. Tumia kinywa chako leo hii kujitoa kwenye hayo mateso. Tumia kinywa chako kukubaliana na mimi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru maumivu yote kutoka katika utosi mpaka kwenye unyayo kutoweka na kuondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mwanaume unaniangalia, umevaa shati ya mikono mirefu, naona kama ni kama rangi ya cream, jicho lako la kushoto lina shida, alioni. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinaingia ndani ya hilo jicho. Naamuru jicho funguka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru jicho funguka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, machozi yanatoka, haina shida, ndio linafunguka namna hiyo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru kila aina ya kifungo, kila aina ya mateso katika ndugu ambaye ananisikiliza kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi, na kuamuru toa mikono yako katika maisha ya watoto wa Mungu. Huna ruhusa wala sababu yoyote ya kuendelea kuwazuia wala kuwashikilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Yes. Sasa hivi Ibilisi unaondoka, unaondoa na mikono yako. Kuna watu mnasumbuliwa na mwasho sehemu za siri katika jina la Yesu Kristo, hasa kwenye sehemu za mapaja pembeni. Katika jina la Yesu Kristo hiyo hali inakoma na kusita sasa hivi. Rafiki, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kumbuka kile unachokisema ndicho kitakachokuwa cha kwako. Anza kumshukuru Bwana Yesu, mwambie asante kwa uponyaji wako. Anza kufanya kile ambacho huwezi kufanya. Kagua, angalia mwili wako, utakuta maumivu yote yametoweka, utakuta viungo vilikuwa vimekakamaa vimeachilia. Na wewe ambaye jicho lako limefunguliwa leo la kushoto, tuandikie ama tupigie simu, sema ni mimi ndo ambaye uliomba jicho lako limefunguka, ama tuandikie message, tupigie simu, kwa sababu ni uhakika hiyo, wala sio ya kubabaisha. Ilikuwa ni jicho la kushoto, ni uhakika hilo. Okay.
Tuandikie, tujulishe, tupe ushuhuda wa kile ambacho Bwana amefanya ili tuweze kuwashirikisha watu wengine. Tuko sawa sawa rafiki? Usikae kimya na ushuhuda wako. Ushuhuda wako ni itanyenyua imani ya mwingine aweze kupokea na yeye nani muujiza wake. Mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.